Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa majina naitwa Mwalimu Agostino Evaristo Mkuvasa, ni mwenyekiti wa wadau wa elimu maalum mkoa wa Kigoma, na mimi ni mwalimu kutoka halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Tumekuja hapa katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kuja kutembelea shule mbalimbali zinazotoa huduma kwa watoto wenye mahitaji maalum. Tangia siku ya jana mpaka leo tumeendelea na ziara, na leo tuko hapa katika ofisi za chama cha walimu.
Safari yenu ambayo mmetoka Kigoma kuja Dodoma, mmekuja kujifunza.
Yes.
Kitu gani ambacho mmejifunza ukilinganisha na huko Kigoma ambako mmetoka?
Katika maeneo ambayo tumepita kwenye shule za hapa jiji la Dodoma, moja kabisa tumejifunza namna wenzetu walivyoimarisha katika huduma za watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, katika shule ya Dodoma Viziwi pale wanatekeleza mtaala wa amali, ambapo watoto wanajifunza kwa vitendo stadi za maisha ikiwemo ufundi umeme, ikiwemo ufundi wa kutengeneza samani mbalimbali, lakini kuna ufundi wa uchomeleaji na uundaji wa madirisha ya aluminium. Kwa hiyo wanafunzi wanajifunza kwa vitendo na matarajio ni kwamba wanapotoka pale wataenda kuwa na uwezo wa kujitegemea katika maisha. Lakini vile vile huduma za miundombinu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ziko katika viwango vya ubora zaidi, ambapo mwanafunzi mwenye mahitaji maalum hawezi kupata changamoto kubwa katika hatua ya kupata huduma ya kielimu anapokuwa shuleni.
Tumeona mmetembelea SGR.
Ndio.
Nini dhumuni sasa la kwenda kule vile vile?
SGR ni mradi wa kitaifa ambao umetekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao umetekelezwa chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kazi kubwa ya serikali ambayo imefanyika katika kuimarisha uchumi wa nchi. Kwa hiyo tulichojifunza kwanza ni namna nchi inavyowekeza katika kuimarisha uchumi. Lakini cha pili, kurahisisha huduma ya usafirishaji ndani ya nchi kwa wenyeji wa nchi wa Tanzania wenyewe, lakini kwa wageni wanaokuja nchini kwa ajili ya kuwekeza, lakini kwa ajili ya kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo sekta za utalii.
Naitwa Mwalimu Jenita Pasco Mwelinde, ni afisa elimu maalum sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma.
Tuambie kitu gani ambacho umejifunza zaidi katika ziara hii?
Katika ziara hii ya mafunzo hususan ya masuala ya usimamizi, ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, nimejifunza mambo mengi. Hasa kilichonifurahisha ni kituo cha upimaji kilichopo katika shule ya msingi Nkuhungu. Kituo kile kimejengwa kwa viwango. Kwa kweli katika jiji la Dodoma Mungu amewatunuku, kituo kile ni kizuri na kina viwango vya juu kwa kweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Adelina Marco Tano, natokea mkoa wa Kigoma katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Ninafundisha shule ya msingi Kifura kama mwalimu wa watoto wenye ulemavu wa uoni hafifu na wasioona.
Umejifunza nini katika ziara yako ya Dodoma?
Katika ziara yangu ya Dodoma, kikubwa nilichojifunza ni swala la ushirikiano na namna wenzetu wanavyojitahidi kuwafundisha na kuwalea watoto wenye mahitaji maalum.
Tuambie sasa, unatarajia nini au matarajio yako ni yapo baada ya kujifunza katika hizi siku mbili?
Matarajio yangu katika ziara hii kikubwa nitayabeba haya niliyoyaona na kwenda kuyafanyia kazi katika kuwatunza, kuwalea watoto wenye mahitaji maalum katika misingi ya amani, upendo na kuwajengea swala la ushirikiano.